Yaani leo ukimruhusu mwanamke au mwanaume akuonyeshe ndugu yako ni mwovu, kesho kutwa anakuonyesha babako mzazi au mamako mzazi ni mwovu. Na ndipo sasa utakapojua, utakapobaki peke yako, ndipo utakapojua kwamba huyu ni shetani, huyu mwanamke. Na saa ya majuto ni saa ngapi? Mambo yashaharibika, ndo unajuta. Wewe jiulize, huyu kijana angeenda kumwambia mama yake, uko mzima si ungemkunjia mikono? Atafanya nini? Akifa mke wake anamzika? Haiwezekani. Atahitaji watu. Kwa hiyo ulikuwa makini sana na maneno unayoambiwa. Fanya uchunguzi thoroughly kujithibitishia kabla hujachukua hatua dhidi ya ndugu zako kwa sababu ya maneno ya mpenzi, sijui mwenzi, mtu temporary kwenye maisha yako. Saa yoyote anaweza akakubadilika. Saa yoyote anakugeukia. Yaani wewe jiwekee hiyo kwenye kichwa chako kwamba huyu akipata mtu bora zaidi yangu ananibadilikia. Na kwenye ndugu zake huyu haniweki mimi kipaumbele, ndugu zake ni kipaumbele. Na mimi awe kwangu kipaumbele, aweke watu wangu kipaumbele. Ndio mtaenda vizuri.